Gani mmekatishwa tamaa na matokeo haya?
Matokeo kweli sisi yametuumiza kwa sababu ndio mechi pekee tuko na matumaini nao kufufuka, kwa sababu tumepoteza mechi tatu nyuma kabla ya mechi hii. Tumekosa hata alama moja. Tulitarajia tutapata alama tatu na mechi mbili mbili tutatafuta tena alama sita tupate alama tisa kujihakikishia kuingia robo finali. Hii mechi imekuja kutupoteza kabisa kwenye reli, mpaka sasa hivi tuna pointi moja. Ukipiga mahesabu ya kawaida mpaka sasa hivi tumebakisha asilimia 6 ya kufuzu robo finali. Asilimia ngapi? Asilimia 6 tu. Kifupi wana Simba tumeumia, binafsi mimi nimeumia sana kwa sababu hatukuzoea matokeo haya. Tumezoea kwamba Simba kipindi hiki tuna alama 7, alama 8, tunatafuta alama 2 tufuzu robo. Leo hii Simba tumecheza michezo minne ndio kwanza tuna alama moja. Tumeumia, sio maisha yetu tuliozoea. Tunawaza timu yetu ina shida gani? Tunafikiria shida ya Simba ni nini? Ukiangalia timu ina kikosi kizuri, ina wachezaji wazuri, sijui shida iko wapi? Timu tunapata matokeo, tunapata magoli mawili. Timu inashindwa kublock, wanakuja Arabu wanarudisha goli mbili. Bahati mbaya amepata penalti, uzuri ndio hivyo amekosa. Leo tungepoteza pia mechi ya 4 tungekosa hata alama moja. Lakini ndio hivyo mechi 4 timu kubwa kama Simba tunakusanya alama moja. Ni pigo, tumeumia wana Simba. Focus yetu ilikuwepo leo tushinde mechi, mechi ijayo tushinde tupate alama 9 tufuzu robo finali.
Lakini si matokeo ya kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Kawaida, lakini sio kwa ukubwa kama wa Simba. Unajua sisi Simba kwani tunaumia? Kwa sababu sisi ndo tunaamini sisi ndo katika Tanzania ndo tuleta mapinduzi michuano ya klabu bingwa. Robo finali sisi tunaumia sana, nyinyi si hatuhadisi, waandishi ni mashahidi. Leo hii hata makundi yalivyopangwa, kila mmoja aliona Simba na nafasi rahisi kwenda robo finali. Lakini leo hii Simba ndio imekuwa na nafasi ngumu kuliko timu yoyote. Mpaka sasa hivi Simba ina alama moja mechi 4. Ni ukweli, lazima tuongee. Viongozi wa Simba kuna haja ya kujitathmini. Waangalie shida ya Simba iko wapi? Tatizo la Simba liko wapi? Shida ni nini mpaka timu imefikia hatua hii? Tumeumia na Simba, tuna option nyingine ya kufanya zaidi ya kusema tu tudili ligi kuu, yani tudili ligi kuu, tuangalie FA, basi ndio kilichobaki.
Kwa ligi ya mabingwa mwendo umeumaliza.
Sasa wewe unavyoona mpaka sasa hivi mechi 4 tuna alama moja. Zimebakia mechi ngapi? 2. Alama tufanye mechi mbili tumeshinda tuna alama 7. Alama 7 wenzangu na alama ngapi mpaka sasa hivi? Kuna timu ina alama 5, uongo? Kuna timu ina alama yule bwana alama
Kuna alama 8, kuna alama 6.
Kuna alama 8, alama 6. Kuna mtu ana 5, si ndio? Hao sisi tuna alama ngapi? Mpaka sasa tuna alama moja. Michezo miwili tuvune alama 6 tufuzu robo finali. Ni uongo, tusidanganye. Wana Simba tufocus ligi kuu ndio kilichobaki. Kuna muda tukubaliane na ukweli uliokuwepo. Klabu bingwa si shirikisho si nini, tuachane nako, tudili na ligi kuu, kwa sababu tunapotaka kushindana kitu ambacho hatukiwezi tutakuja kufeli kote. Mara 100 tudili sehemu moja, angalau tupambane tupate kombe la ligi kuu, tupate kombe la FA, kuliko tudili na vitu vyote alafu dakika mwisho tukose vyote, tukose vyote, tubaki na aibu. Tushafeli klabu bingwa, tukubali matokeo, tushafeli.
Mandala, usajili umefanyika, maboresho yamefanyika, unafikiri changamoto inabakia kuwa wapi?
Timu unaona ikiwa inacheza na mabadiliko makubwa, unaona timu ikiwa inashambulia, unaona vizuri timu inacheza vizuri. Makosa yamefanyika nyuma, tumeona kuna beki amefanya makosa makubwa, karudisha back pass, kaita mchezo nyuma. Michuano kama hiyo hutaki kufanya makosa kama yale, naita makosa ya kijinga aliyofanya. Hii michuano mikubwa tukue makini. Timu inaongoza goli, timu inaongoza goli nyingi mpaka sasa hivi goli 2. Yeah.
Sogea hapa. Bwana Mandala tunaye sana. Kidogo tathmini yake ya mchezo alivyouona, lakini kwa kuwa tunafuata tunatii sheria bila shuruti, tumetakiwa tusogee kidogo kumradhi mheshimiwa mwinjilisti. Bwana Mandala, tunaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo unaona nini kwa msimu huu kwenye klabu ya Simba kwenye mashindano yote?
Ndio maana nimesema kwa msimu huu, kwa msimu huu, kwa msimu huu, kwa huu msimu wana Simba tu focus ligi kuu ndio kilichobaki pekee.
Sogee, hapa hapa.
Vitu vitatu: tu focus ligi kuu, tu focus shirikisho, tu focus tuhakikishe Yanga haendi popote basi. Ndio kilicho tuhakikishe.
Popote kivipi tena?
Yanga tena
No, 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 no. Hasira zilizobaki ambayo vitu vikuu vitatu tulikuwa tufanye. Cha kwanza tu focus ligi kuu, cha pili shirikisho, cha tatu tuhakikishe Yanga haendi popote.
Haendi popote kivipi?
Tutoke wote. Yaani Yanga asiende na sisi tusiende.
Nyie mtazuiaje?
Wote hatunaweza, tunajua tunafanyaje? Kwani tunashindwa? Tunahakikisha wasiende popote.
mmeshindwa kwa roho yenu.
Tushashindwa huku.
Sasa mnawezaje kwenye nyumba jirani?
Furaha ilivyo ya Tanzania ilivyo. Simba ifanye vizuri, Yanga ifanye vibaya. Sisi tukifanya vibaya, Yanga afanye vizuri, tutaweka wapi sura zetu? Tuhakikishe wana Simba, fanya unavyoweza. Yaani fanya unavyoweza, uwe mganga, uwe mchawi, uwe shehe, uwe padri, fanya unachoweza, tuhakikishe Yanga haendi popote.
Wewe utafanya nini Yanga sio popote?
Tugawane furaha, tugawane maumivu.
Wewe utafanya nini Yanga sio popote?
Nani?
Wewe sasa.
Mimi nitajua cha kufanya. Mimi nitajua cha kufanya mwenyewe.
Wewe si wewe mwanachama?
We mganga,
Mimi sio mganga, yeye nitajua cha kufanya.
Je.
we shehe,
Dua nini, nitasoma dua ninavyoweza mimi.
Kwamba
Nitasoma dua Yanga sende popote, kwa sababu Yanga akifuzu sura tutaika wapi sisi?
Yanga afuzu kwa sababu kumbuka makundi kipindi yanapangwa, tulisema kundi la Yanga kundi la nini la kifo. Mnakumbuka mnasahau?
Tunakumbuka.
Tunakumbuka sisi kundi letu tulifurahi kundi ni rahisi. Leo hii sisi mechi nne tuna pointi moja. Yanga afuzu, sisi tubaki. Unafikiri ngapi sura zetu? Mwana Simba popote ulipo hakikisha Yanga haendi popote. Bloku kila sehemu. Njia yoyote ya Yanga unahakikisha anapita bloku. Unavyoweza. Ikiwezekana tuwapigie hata vibwengu katika uwanja wao. Wasifuzu.
Simba timu mbovu.
Sasa roho mbaya.
Asio mbaya ndio mpira, tugane umaskini. Kilichobaki kugana umaskini ndio kilichobaki. Bloku kila sehemu, yani mipaka yote funga popote. Choje uwe shehe, si mchungaji nani, popote. Hizi dharau.
Mandala, kuna option mbili. Simba achukue ubingwa ama Yanga asiende Champions League. Wewe unachagua ipi?
What?
Simba achukue ubingwa ama Yanga aende robo finali ya Champions League. Wewe unataka nini?
Yanga siende robo finali. Yanga siende.
Afu ukoso bingwa.
Tunajua sisi wale. Sisi wale tunajua Yanga akifuzu, narudia. Yanga akifuzu sisi tukibaki hatutolala.
Mbona msimu uliopita nyinyi wenyewe walibaki?
Sisi nisikilize, sisi tuna rekodi kubwa. Kumbuka kipindi makundi yanapanga tuliacheka wale. Kama tumwacheka afu sisi tubaki wao waende. Kazi tunasema tunashindwa kuishi kwa raha. Tunashinda goli mbili, wanakuja wanafanya comeback, Waarabu wanachomoa, wanashangilia. Kila goli Yanga amekuja kama Waarabu vile wamejaa kule juu, wamekuja kujazana. Maombi yangu mimi ya Mungu, Yanga vyovyote iwezekanavyo nao wasiende popote. Basi bloku kila sehemu, kila idara.
Bwana, matokeo yaliyotokea Simba kutoka sare kwenye uwanja wa nyumbani, mchezo muhimu kabisa ambao walikuwa wanahitaji ushindi, iwe mvua iwe jua. Unaona ni matokeo ambayo yamestahili.
Blaza, sisi tumeumia sana. Tumeumia.
Kinachowaumiza
Bro, kipindi cha kwanza tunaongoza goli mbili. Wanarudisha goli mbili na tulikuwa tufunga pale goli tatu. Bro, sisi tunaumia.
Tumeumia sana.
Hawajui tu hawa watu.
kina nani ambao hawajui?
Hawa wachezaji hawa na viongozi wote hawajui. Blaza. Acha, hiyo tuna mengi ya kuongea. Tunaumia sana.
Poleni sana.
Asante.
Sasa unafikiri nini ni tatizo?
Watazama wachezaji wenyewe.
Makosa.
Unapata nafasi wazo ufungi. Blaza, unaongoza goli mbili, unarudi unarudishiwa zote.
Watu wanakaa
Unakuwa pigwa tatu wale.
penalty bora hata walivyokosa.
Lakini si matokeo kwenye mpira.
Matokeo gani haya kaka, tuko nyumbani.
Nataka tuwai chap chap.
Uko nyumbani unafungwa hivi.
Umesikia?
Na uongoza goli mbili kipindi cha kwanza.
Kwa maoni yako unafikiri nini kingefanyika labda pengine mngeondokana na hii hali?
Wajitathmini wachezaji. Kama nadai waseme, kama kuna shida yote waseme, sio hivi.
Wachezaji unaona hawatoshi kuchezea Simba kama
Ndio. Wote, sio kama wote.
wote hawastahili.
Blaza, wote watoke tu.
Sasa wakitoka mna uwezo wa kuanza upya?
Tunaweza. Tunaweza. Bro, acha tu nikapumzike. Nimeumia sana.
Unaitwa nani?
Asante. Naitwa Omari Sakalani.
Omari nani? Omari Sakalani.
Yes.
Unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala.
Yes.
Pole sana kaka.
Asante bro.